Kwa Lang'ata. Kazi kama sungura, comedy ndovu. Umeweka tu comedy mbele tu. Wewe ni kama uko kwa maji una swim kwa swimming pool. Na hizo comedy zako zinakumeza. Sasa mimi nasema that nikitaka kuambia watu wa Kisumu County vizuri vizuri, nikisimama, baba, mimi nimegundua siwezi kukupinga. Na wewe ulianza serikali hata before sisi tuzaliwe. Ulianza kuongoza hii Kenya hata kama bado tutajui Kenya itakuwa aje. Na wewe ndio umeleta hii demokrasia yenye saa hizi tunaongea nao hapa. Kama si wewe, sisi hatungekuwa hapa. Na nimekuja kugundua baba Raila Amolo hufai kupinga, anaona mbele. Mwingine pia tuko nayo pale Kisumu, makomedian tupu, comedian wamejaa. Na hao ukigundua wewe wenye wanaruka baba, hao ni watu wa first term, first term, first term wote. Watu wa first term wote. Mimi naongea tu kwa upole nikiambia baba Raila Amolo Odinga, fagia, fagia barabara, fagia barabara. Fagia barabara, barabara ikuwe safi. Fyeka njia, fyeka njia, fyeka, fyeka, fyeka. Fyeka. Ndio uweke hiyo lami, barabara ikuwe lami. Mtu yeyote mwenye ameweka miba kwa barabara, toa hiyo miba, inaweza dunga mtu. Umeona vizuri Lang'ata ni kama miba iko itadunga mtu. Toa. Hizo ni kama ukuro tupu. Na ndio tunasema nikitaka kurudi pale Kisumu County. Mwingine pia umeitwa disciplinary. Ukishaitwa disciplinary, badala uende venye umeitwa, umekubaliwa uende na lawyer. Wewe mwenyewe ni lawyer. Naongelea Tom Ojienda. Kama wewe ushakuwa lawyer, wewe mwenyewe ni lawyer na umeambiwa uende na lawyer kwa disciplinary. Umedharau wa Kenya, umedharau wa Azimio, unaenda na lawyer wa UDA. Madharau tupu. Na constitution mwenyewe inasema katika chama cha Azimio, ukiitwa kwa disciplinary na unataka lawyer, enda na lawyer wa Azimio. Unaambia Otiende Amollo, wewe ni senior kumshinda. Unaambia Otiende Amollo, wewe huwezi kaa na yeye chini mkiongea, wewe ni senior kumshinda. Mimi najiuliza, wakati sasa ikifika, kuna channel watu wanafaa kufuata. Na hii madharau tena unapata, una tweet ukisema ati mimi sitawahi omba msamaha watu wa Azimio, siwezi omba msamaha, na unapiga kifua 2027 wewe ni gavana wa Kisumu County, wewe umeonea wapi? Hii inakuramba Tom Ojienda, inakuramba asubuhi, inakuramba asubuhi na mapema sana. Kisumu County imeenda, Kisumu County imeenda asubuhi, na watu wafanye tu mistake, watu warudi by election. Mistake ikifanyika, nyinyi ndio waongozi wetu tulikuwa tunaona kama future leaders. Nyinyi wote ni bure kabisa, tulikuwa tunaona kama future leaders, lakini mmetu waste, mmetuumiza, mmefanya tukachukia ama watu wa kwanza kukuja kwa politics hawana msimamo. Unapewa kiti vizuri, unaanza kupewa kifua, na wewe tulikuamini hadi tukakuweka na pikipiki ponki wakati Raila alikuwa ananyang'anywa, mkawekwa kama lawyers wetu wenye wako faithful. Sasa hizi mnatupeleka huku na huku bwana, sisi haitakubalika bwana. Sisi si wajinga na Raila Amolo Odinga si mjinga. Mmeshutuka kuona Raila Amolo Odinga venye alikuwa ameingia KICC ndio mkagundua kumbe things are changing. Umeona kama Raila Amolo Odinga ameingia KICC mkagundua kumbe sisi wenye tulitangulia kwa Raila tumerambwa, na mmerambwa ukweli. Mwingine pia anajiita Caroline Omondi, unaulizwa kwa kadi ya disciplinary, wewe ulikuwa wapi? Unasema wewe ulikuwa unatengeneza barabara. Barabara gani?
Au kujua ulikuwa unafaa kuenda. Barabara gani? Siku ya disciplinary, siku ya disciplinary. Unasema ati wewe huwezi enda. Hiyo siku ulikuwa unatengeneza barabara. Wewe ndio ulikuwa tingatinga ya kutengeneza barabara, wewe Omondi. Caroli Omondi, wewe ndio ulikuwa tingatinga ya kutengeneza barabara. Baba Raila Amolo Odinga, kuna wale watu wengine wamekudharau na sisi hatunakubali. Hatuwezi kubali Raila dharauliwe kama sisi bado tuko hii Kenya. Sisi kama vijana wa Raila, we are the foot soldiers of Raila. Mimi kama chawa ya Raila, mimi ndio chawa ya Raila. Bwana Raila akisema left ni left. Sasa hii Lang'ata Raila amesema right, watu wote wanaenda right. Kisumu akasema right, tunaenda right. Caroline Omondi pia anasema alikuwa kwa barabara. Wewe mmerambwa, mmerambwa, mmerambwa. Nyinyi wote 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 wote. Bwana mnaenda nyumbani asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Hatutakubali. Hatutakubali Baba Raila Amolo Odinga dharauliwe kama tuko. Na tulijua vizuri hii squad Mbadi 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 Mbadi, uliona mbele au watu wamenunuliwa kitambo. Na mimi nashangaa Mr. William Samoei Ruto, umeona tu uchukue vijana wetu wadogo wenye tulikuwa nao na future wakuje UDA. Na mimi ndio nasema President William Samoei Ruto ni mtu mjanja na amejua kupata uongozi. Ndio maana yeye alikuwa busy na vijana wetu wadogo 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 wenye ako nao na future. Na mimi nilishaona William Samoei Ruto mwenye ni rais alikuwa anataka hata hawa mtu kama Jalas angekuwa deputy wake, lakini baba Raila Amolo Odinga ameona mapema. Mimi naomba baba usichoke na kitu isikudanganye, unataka kusamea watu. Wewe ndio umejua vijana wako mwenye unapiga fine ya party, wewe ndio umejua. Mwenye amepita anakuletea madharau kama Jalas anasema ati yeye na Tom Ojienda watazidi kufanyia serikali kazi na watazidi kufanya kazi na William Samoei Ruto. Tunakataa. Galas tawe, Ojienda tawe, Caroline Omondi tawe, hao watu wote ra Paris, yes. Esther Passaris fine, tumekubali. Hatujui reason, Raila ndiye amesema, sisi tumekubali. Hiyo tunasema bwana, hiyo ni kama hiyo betrayal. Ni kama sasa wewe umechukua dem ukaenda nayo date, alafu dem anakuambia hii kitanda, chunga kitanda itatuangusha chini. Hakuna. Amejua aje? Amejua aje hiyo kitanda itaanguka chini? Ni kama mwahi kuja hapo akionja kukaa hapo kwa hiyo kitanda, akajua penye shida iko kwa kitanda. Bwana, sisi tunasema Baba Raila Amolo Odinga, ulianza kuheshimiwa na first president of Kenya mwenye alikuwa rais Mzee Jomo Kenyatta. Na Mzee Jomo Kenyatta ameenda kwa mchanga kama alikuwa anakutambua vizuri. Vijana wa juzi hawawezi kukusumbua akili. Vijana wa juzi hawawezi kukupeleka mbio. Sasa mimi nasema nikitaka kukunywa maji kidogo, fagia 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 hiyo nyumba. Jalas tawe, Ojienda ra, Caroli ra. Hiyo ndio hii Kenya yetu itakuwa na usawa. Hiyo ndio Kenya itakuwa na usawa. Fagia barabara, fika forest. Fika kabisa. Nikikunywa maji na nisonge pole pole. Lazima niambie wana Kenya venye Kenya inaendelea. Sasa mimi nasema Jalas MP Lang'ata, kiti ya ujumbe uwezi pata kama si Raila Amolo Odinga. Uwezi. Uwezi. Ulifanyiwa favor, ukapakiliwa kwa sahani, unatupa sahani. Kama si Raila Amolo Odinga sasa hivi bado ungekuwa comedy. Bado ungekuwa una act comedy. Na Raila si pengle mwenye ulikuwa unacheza na akili yake. Raila sio bwago mwenye ulikuwa unakimbiza pale kwa comedy.
Raila ni Raila Amolo Odinga, people's president. Mwenye hata rais wa Kenya wa tano William Samoei Ruto namtambua vizuri. Na uliona kenye Raila alifanya, akaingia KICC hata bila deputy wa Kenya kujua. Sasa mimi nasema Jalas hawezi pata kiti ya Lang'ata kama si Raila Amolo Odinga. Na hata mimi Raila nishike mkono aseme Kamau wa Kisumu umetoshea kiti ya Lang'ata, nitaenda free, sina campaign. Sina campaign. Sasa mimi nimeona venye Jalas anaongea, Jalas anataka kuenda UDA, ndio maana anasema yeye anataka kuresign asimame na chama cha independent yenye si chama, anataka kusimama kivyake. Juu jamaa ana complain pesa yenye Azimio wanakata ni mingi, ana complain hadi yeye mwenyewe akiona hii pesa yenye anapewa na pesa ya comedy, pesa ya comedy ilikuwa mingi. Jalas rudi comedy, Jalas rudi comedy, Jalas comedy, wewe comedy, Jalas rudi comedy. Hiyo wimbo ya Jalas. Sasa hii ni Jalas rudi comedy, Jalas rudi comedy. Hivyo ndio venye tunaipanga. Hiyo ni chorus ya Jalas. Jalas comedy, Jalas comedy. Ojienda lawyer. Ndio maana ulijua utakuwa DPP Tom Ojienda. Lakini imefanyika kama Raila Amolo Odinga alishapiga hesabu na imewaramba. Hiyo ni kenye tunajua. Sasa Jalas, mimi nikitaka kumwambia vizuri, tulikuomba na tulikuomba stick na baba. Baba ndiye amefanya umejulikana Kenya mzima. Wajaluo ndio walikuwa wamekujua pekee. Jalas alikuwa watu wanamtambua tu kwa hii Kenya juu ya Wajaluo wenye walikuwa na watch pengle yake. Pengle yenye hata mimi anafanya, hata mimi nimetoa pengle mingi. Sasa mimi nashangaa mwenye amefanya umejulikana Kenya mzima ni Raila Amolo Odinga, na umetambuliwa wakati ulikuwa umeenda Lang'ata kusimama MP. Na sasa sisi tunashangaa ukishatambuliwa, mbona tena uamue kubetray Wajaluo, kubetray watu wa Lang'ata, kukosa kuwafanyia kazi, kufanya watu wanatangatanga. Jalas unapeleka watu kuyumbayumba, unapeleka watu kama gari la moshi, unafanya watu waanguke na kuamuka. Watu ni kama wanapanda ndege, huku na tiketi ya ndege na hujapanda. Hey, bwana Jalas. Sasa mimi nataka kusema Jalas, heshimu Raila Amolo Odinga na heshimu first lady wetu kwa Azimio mwenye ni Mama Ida Odinga. Kama si Ida Odinga, Jalas angekuwa Jalas. Baba naye alikataa. Baba akasema huyu comedian atatuaibisha. Mama Ida Odinga akasema, Baba Raila Amolo Odinga, tusaidie huyu kijana, tumuinue tu mkono. Mama Ida Odinga akasema tunataka tuinue mkono ya Jalas. Na Raila Amolo Odinga akasema, mama, though umeniambia, lakini siasa si ya comedian. Raila akasema siasa si ya comedian. Na sasa kwa Raila kusema siasa si ya comedian, lakini unaelewa kwa nyumba kenye bibi amesema, lazima ufikirie vizuri. Juu sisi kama wanaume lazima pia bibi yako upe power kidogo. Baba akasema sawa, aje tujaribu na Jalas. Hata miaka moja haijaisha, jamaa ameenda comedy. Miaka moja tu haijaisha, ameanza comedy. Ukipata penye rais zako, yeye ndiye anapanga viti, yeye ndiye entertainer, yeye ndiye anataka participate, yeye ndio MC, yeye ndio kila kitu. Ukienda catering, Jalas anasabia watu chakula. Hey, Lang'ata imeisha. Hata Biblia inasema saidiana na ule ambaye anaweza kusaidiana na wewe. Hatuwezi kana na betrayers. Kiti ya Lang'ata ibaki bure. Lang'ata kiti ibaki bure. Sasa Jalas anadharau hadi Mama Ida Odinga. Anasahau mama. Hiki anafanya na mama Raila Amolo Odinga kusai na Raila Amolo Odinga. Juu Ida Odinga ndiye alimshika mkono akasema, Jalas tosha Lang'ata. Tiketi kwa la Jalas. Tungejua. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hajasikia la wakuu wake, sasa mguu yake inaenda kuvunjika. Msemo inasema vizuri, asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Utavunjika mguu. Wakati sasa imefika, Mama Ida Odinga, umeaibishwa na Jalas. Pole kabisa. Tunasema pole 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 Mama Ida Odinga. Juu wewe mwenyewe ndio ulitupea Jalas. Kama baba alikataa, baba akasema alitaki comedian, ukabeg, ukabeg, ukasai, ukabeg na ukabeg na ukabeg. Ukabea Raila. Babangu, pea tu Jalas tiketi. Raila akasema sawa, pea yeye. Sasa unafanya Ida Odinga kosane na baba. Juu ni kama baba anaona mama ndiye anamlazimisha kupea tiketi. Sasa Baba Raila Amolo Odinga, kuna wale vijana wako ulianza nao kitambo. Amini hawa. Hao ndio amini. Amini Babu Owino. Babu Owino amini. Weka yeye karibu na wewe. Penye unaweka Mbadi weka yeye. Penye unaweka vijana wako weka yeye. Ukiita Murkomen ita Babu Owino. Hao ni vijana wako. Ukiita Gavana Anyang' Nyong'o ita Babu Owino. Ukiita Tina Molo, Babu Owino. Julius Mawathe, Babu Owino. Babu Owino tunataka tuone, tunaomba kama vijana akuwe kando yako. Na mimi kama chawa ya Raila, mimi kuanzia leo, mimi ndio chawa ya Raila. Nasema Kamau wa Kisumu ni chawa ya Raila. Ndio maana tumeamka leo na tunasema Lang'ata imeenda asubuhi. Jalasi ukijaribu kuja na independent, Lang'ata imeenda. Ukuje na UDA, Lang'ata imeenda. Hata mimi kama Kamau wa Kisumu niambiwe, Kamau wa Kisumu enda usimame Lang'ata. Asubuhi Lang'ata inaenda. Bora baba nishike tu mkono. Lang'ata inaenda asubuhi sana. Sasa hii wimbo yetu tunaimba upande zote, katikati ya maji, kando ya maji, kona sehemu, kona chini, kona ndani, kona nje. Sasa hii Lang'ata ni bure. Lang'ata imebaki kwa mkono tupu. Hatuwezi fanya kazi na betrayers. Hatutafanya, hatuwezi fanya na hatutawahi fanya kazi na betrayers. Saa hizi Tom Ojienda lawyer, wakati tulikupenda tukakuchagua na wewe pikipiki ponkia kwa kandi yako. Saa hizo badala mtoe vitu kubwa kubwa za lawyer, kama lawyer umeshikana na pikipiki ponki, mnasema tu pikipiki ponki. Mlikuwa nataka rais akuwe Ruto. Ni sawa, tumekuja kujua. Kumbe vitu zenye mlikuwa mnafanya law hii sekta hii basi haikuwa inalingana hata na ile kenye ilikuwa inaendelea pale ndani. Unaweza dharauliwa, unatudharau hadi useme hadi mimi nitaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Unapiga kifua. Na wewe ndio Kisumu County ilikuwa kama direct. Tom Ojienda angekula Kisumu hata bila kukampeni. Tom Ojienda tulimpenda Kisumu County. Jamaa ndiye ange campaign. Angekuja tu kwa ground. Sisi tulishaamua kama ni mbaya ni mbaya. Mambo ni Tom for governor. Kama unaweza tweet Raila Amolo Odinga, uambie wewe utaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Fanya tu kwa William Samoei Ruto. Na tunaomba Rais William Samoei Ruto, ukikumbuka watu wako, kumbuka Tom Ojienda huko Kisumu County Senator, si yeye. Kisumu imeenda. Kisumu imeenda. Kisumu imeenda asubuhi. Imeenda. Hakuna kitu Kisumu. Senator, saa hizi tuko vacant. Kiti ya senator Kisumu iko vacant. Hata ingewezekana Babu Owino angeresign. Angeresign Embakasi East. Akule Kisumu hizi miaka 4, apate governor. Kisumu hakuna kitu. Tunaomba Babu Owino. Sasa kama baba amekupenda ukweli, resign hiyo kiti. Vice Senator Kisumu County kwa miaka 3 iishe, enda governor. Governor wetu amemaliza term yake, Professor Anyang' Nyong'o. Sasa hii tunapiga siasa ya kuona mbele, siasa bila kifua, siasa bila matusi, siasa bila hasira, siasa bila kitu yoyote. Na tunasema Kisumu County Senator vacant. MP Lang'ata vacant. Hawa ndio tuko busy nao sana sana sana.
Hawa ni makomedian tupu. Aende Jalas act pengle. Baba haikuwa ubwogo. Huwezi bwoga baba. Baba sio bwogo. Na baba akisema amesema. Hatutaki fine. Sisi kama watu wa Azimio tuko na pesa ya kutosha. Ulikuwa unafikiria unaweza pigwa fine ya 5 million. Ojena pale wanafikiria anaweza pigwa na fine ya 10 million. Hatutaki pesa kama watu wa Azimio. Na kazi kwa mbali.